I wish to say that a letter dated 26th of March got to me on Friday afternoon, indicating that I do hand over the functions of the ministry to His Excellency Musalia Mudavadi, who was a PCS, on that same Friday. Unfortunately, as would be expected, nobody had prepared any handover notes. It was fair that we prepared something, at least staff, senior staff under the PS Gathecha, prepared what it is that has been done, not just during my short tenure of 7 months and 15 days, exactly to 26th, but also since the Kenya Kwanza administration took office. So the handover notes contain what has been happening in the ministry long before I took over at the helm. And therefore, in fairness, we had to get something that the PCS would be in a position should need arise in the intervening period to, and you know the Parliament is resuming today, particularly in the National Assembly. Should there be any query, he has staff from which respond to any issue relating to the functions of the ministry. And therefore, that's why we, unfortunately, because Monday again was a public holiday, the earliest we could do that was today. In fact, I must thank my brother, the PCS, because we took him by surprise also, that there was that communication and that we were coming to hand over. But the beauty about it is that he is an old hand in handling government matters. So nothing can be totally surprising to him. He's in full stand. And I'm happy myself to say that for that short stint of 7 months and 15 days that I served at the ministry, I received utmost cooperation from all the staff in the ministry. That we said that we wanted to ensure that the public service is efficient, effective, agile, fit for purpose for the 21st century. Indeed, if you look through the work that has been done by the ministry, even before I joined, it is a testament to the fact that the ministry adopted very quickly to the better agenda of the Kenya Kwanza administration. I hand over this ministry full of praise to the staff that I worked with, and I wish them the very, very best. And I can assure them that in the intervening period, they are in the very, very safe hands of my brother, the PCS, His Excellency Musalia Mudavadi. Excellency, thank you very much.
Hawa viongozi wameniambia maneno ngapi? Permanent and pensionable na gratuity. Na nimesema wanipe wiki 3. Niongee na other stakeholders wakiwa na county governments. Niongee na National Treasury. Niongee na bunge. Niongee na rais. Na lazima, hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa. And I want to assure you, all the stakeholders in the health sector, From the person when you enter the hospital who records your name, to the lab technician, to the nurse, to the clinician, or to the doctors, all of you people will get a fair treatment at the headquarters as long as I am the Minister for Health. I am going to look into every issue that bedevil, working with all the team at the Ministry of Health. I will never let down the people of Kenya. I have no personal interest. I have a national interest. Those who have personal interests, they will not be in Afya House. Those who have the national health interest will work with me. Musikize, there will be no more quacks. The people who will treat the people of Kenya will be people like you who have gone to school. The SHA digital system, when a patient applies, as a service provider applies, they must write the name of the clinician and the doctor. The digital health management system will go to the clinician's registered system. It's connected. Wale madaktari bandia, wale wanafanya knee replacement mara 10 kwa mtu mmoja, na huyu amefanyia 10 times, sasa ananiona, tunamjua kwa jina, na mimi namjua kwa ile service provider, ile facility alifanya. Unajua inafika mahali tuonane watu ana kwa ana. For umundu kumundu. For UHC to work, for UHC to work, we must differentiate between the cartel and the genuine citizens. Am I right? Wale watu wako hapo wadosi wako na very robust insurance, including us and members of parliament. My business is not the elite. My business is the ordinary citizens who need the universal health care that works. Universal health care, mnajua, is a single signature project ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Si mnajua? Iko katika roho yake. Na nyinyi ni watu wa UHC. Mulianza wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. Si mnajua? Na UHC ilianza wakati wa hayati Mzee Kibaki. Ikapata shida. Ikaanza tena na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta with the 4 pilot counties. Nyinyi mkapewa kazi. Kwanza nataka niwahakikishie kwamba liwe liwalo, tumeona sisi wa Kenya kama nyinyi key stakeholders, UHC will work, I mean SHA will work. So mimi nimekuja hapa si makosa, sikupotea barabara. Mdosi lazima alikuwa anajua mbona amenileta hapa. Si mnajua hivyo? Because if this place was fixed, they say, if it's already fixed, why do you want to fix it? So, nyinyi wa Kenya, ni aibu kubwa sana Wakenya wakuwe kwa barabara na wako na serikali. So sisi nimesikizana na hawa, tutapata suluhisho, tutapata option. Baada ya wiki 3 tutakaa chini na hawa, tutaambia hii ndiyo maneno na hii ndio tutatatua, na nyinyi, I want to assure you an amicable solution, because as you stand here, there are Kenyans waiting for you to be treated. Am I right?
Yes.
As you stand here, you should have been working. There are Kenyans who are working.
Basi tumesema hivi, tumeomba vitu viwili, kwamba kwa sasa tunaomba anapokuja jambo lake la kwanza kutekeleza ile ambaye itaweza kumpatia recognition kwa ministry ni PNP for, si ndio? UHC. Haya. Haya. Jambo la pili, si ndio? Tumesema sababu ya PNP ni kwamba mmeshafanya kandarasi duni kwa miaka ngapi? 5. Na hivyo mnalipwa shilingi 50,000 na inakatwa. Watu hao wanapeleka nyumbani 23,000, si ndio?
Lakini kitu cha kwanza tumesema ni kwamba sisi kama viongozi na pia wale ambao wako nyuma yetu tuko tayari kumuunga mkono kwa mabadiliko ambayo anayaleta katika Ministry of Health, si ndio? La pili ni kwamba sisi tunapongeza rais kwa kumlete yule ambaye ni neutral person katika Ministry of Health, si ndio? Na tunasema hivi, wale ambaye wanataka kumpinga waache siasa, kwa sababu hatuhitaji siasa katika Ministry of Health, si ndio? The Ministry of Health is about the people's life.
Wajua kama baba ameingia kwenye boma, sio mzuri watoto kuongea zaidi, si ndio? Kwa hivyo waziri yuko hapa na tumesema ni PNP and graduate, si ndio? Ile ningeongea tu ni moja, kwamba naunga mwenzangu mkono kwamba sisi tunamshukuru rais kwa kumleta huyu waziri katika wizara hii, na sisi tutaunga na kusaidia wizara hii kwa sababu tuko na waziri aliyokamili kabisa. Kwa sababu bwana waziri, tangu tuanze kuwa na hii shida hakuna waziri amaye kuja kuongelesha hao watu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kwa hivyo hii inamaanisha tuko na waziri ambaye anajali maslahi ya wanaafya na anajali maslahi ya wananchi, si ndio?
Yes, good people. Good leaders. Panyako. How are you? Long time. Mko salama? Mbona mnanifamia siku ya kwanza? You guys are very unfair. By coincidence. Hapana, not coincidence. No, not coincidence. I have been around. Sasa hata huku nipatia siku moja nipumue. You guys have helped me. And you know I have helped you. And the people who have the history are here, so but today I want to listen to you. And maybe first, these are my two pieces.
Good afternoon. I'm Odipo Nicholas, National Chairman, Kenya National Union of Medical Lab Officers.
Good afternoon all. I'm Sitati Patrick, UHC member.
Yeah. I don't have chai, my friend. I can only give you comments. Eh?
Good afternoon. I'm Lynn Kihara, the National Chairperson, UHC Nurses.
As the Treasurer, National Treasurer, UHC Nurses.
Good afternoon. I'm Dickens Nyaligu, a medical laboratory technologist representing your chief staffs for medical labs.
Can I ask you which?
Waziri karibu, I'm Nyancheko Hesbon Mosiori from Kisii, National Vice Chair UHC staff, and also I represent the Secretary General Kisii Branch KHPS.
Also the national chairperson for the UHC.
Okay, Chairman. Tell me, I have the history. And you correct me if I'm wrong. Let me read the... I like it. So last night I read, am I right? Through the Ministry of Health. If this is where you feel, I finish it and because I'm learning. This was intended to aid in the improve accountability of the funds allocated for recruitment. Nyinyi watu ya press mmechukua picha ya kutosha, sasa mnaweza kutoka.
Wa kwanza kuheshimu nyinyi ndio anakuja kuwaongelesha, si ni ukweli?
Hakuna makosa hata moja wewe ulifanya kumteua Mheshimiwa Aden Duale kama waziri wa afya.